Katika pwani ya Msumbiji kuna kisiwa ambapo mila huthaminiwa na maua yenye harufu nzuri huota. Maisha kisiwani Anzwan ni magumu, lakini ari ya kupata maendeleo ni kubwa. Kama mwoga wa masafa marefu, huenda ukapata tabu hapa. Kisiwa kilichotokana na volkano na kuzungukwa na milima kina taswira yenye mvuto wa kipekee. Na katika milima hii yenye mvuto wa kipekee kuna zao lenye thamani kubwa lililojificha, ua la langilangi, kiambato muhimu kitumiwacho katika marashi yenye tunu kuliko yote ulimwenguni. Anzwan ni mzalishaji mkuu duniani, na wanawake hawa huchuma hadi kilo 40 kwa siku. Echa alianza kama mchumaji wa maua. Leo hii anamiliki shamba lake mwenyewe.
Ratabu zintu zini.
Tulilima langilangi na mazao mengine, lakini ni langilangi inayonipa faida zaidi mpaka leo. Nilifanya kazi mashambani na kuchuma maua na hatimaye nimeweza kupata pesa za kutosha kununua ardhi. Kufanya kazi kwenye mashamba ya langilangi ni ngumu sana kwa kila namna.
Na inakuja na gharama zake. Miti hukatwa kuwasha mitambo 350. Uzalishaji huendelea mwaka mzima. Changamoto za Anzwan zinawashawishi vijana kutaka maisha bora zaidi. Kaka yake Jamaldin aliondoka Anzwan miaka 3 iliyopita. Hawajaonana tangu wakati huo na huwasiliana mara moja tu kila baada ya miezi 3. Inaonekana hapa karibu kila familia ina hadithi ya mtu wake wa karibu kuhamia kisiwa jirani. Kaka yake Jamaldin anaishi umbali wa maili 40 katika kisiwa chenye neema zaidi cha Mayotte. Ikiwa ni koloni la Ufaransa, inatoa fursa zaidi za ajira pamoja na huduma za bure za afya na elimu, masuala ambayo Anzwan haiwezi kutoa. Osumani yuko hapa kinyume cha sheria, lakini yupo tayari kujaribu bahati yake.
Kamba sashutu ente para be hatule bon unomo zungwa utugela dukiparao
Hapa unaweza kubadili maisha yako, kila jambo linawezekana. Nimeamua kujishughulisha ili niweze kupata kipato.
sina mwai warodunga shitengina nifanya usomba profite neka mwenyewe tuka nyanguna warodunga shitengina nifanya usomba profite neka mwenyewe tuka nyanguna wa.
Wengi wanapenda kukaa Mayotte kutokana na nguvu ya sarafu ya euro. Kama nitashindwa kuanzisha biashara hapa, nitafanya kila niwezalo kuanzisha biashara Anzwani na niishi na rafiki zangu.
Tukirejea Anzwan, idadi kubwa ni vijana na rika hilo likizidi kuongezeka. Kizazi hichi kipya kitabidi kuamua aidha kuondoka au kuikubali Anzwan kuwa ni nyumbani. Zuhura Yunus, BBC, Visiwa vya Komoro.